Benki ya CRDB kila mwaka imekuwa ikifanya mkutano wa wanahisa ambako wanahisa wanapata fursa ya kujadili mambo mbalimbali, mwenendo wa benki yao na kufanya maamuzi mbalimbali. Lakini kama mnafahamu, kutokana na janga ambalo limekuwepo la corona, bodi ya wakurugenzi ilifanya maamuzi ya kuahirisha mkutano ambao ulikuwa ufanyike tarehe 16 mwezi wa 5 na kusogeza mbele. Nia kubwa ikiwa ni kuangalia mazingira yalivyo ya kiafya, lakini kutekeleza miongozo ya viongozi wa serikali na wizara walipokuwa wanatupa. Na tufahamu kwamba benki yetu ya CRDB ni benki tofauti yenye wanahisa nchi nzima zaidi ya 29,000, na lengo letu ni kila mmoja anapata nafasi hiyo. Sasa kutokana na hilo, bodi yetu ya wakurugenzi baada ya kufanya maamuzi ya kuahirisha mkutano tarehe 16 mwezi wa 5, tumepanga kufanya mkutano huu tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu, ndio tutafanya mkutano huu. Lakini mkutano huu kuna mwanahisa kuwepo ndani ya ukumbi. Kila mwanahisa ataweza kufanya kuzuia mkutano wetu kwa njia dijitali. Lakini uzuri wa mkutano huu ni kwamba, na kitu ambacho tumekifanya kama benki ni kuhakikisha kila mwanahisa anapata fursa ya kujiunga popote pale alipo bila kusafiri mwendo wote na kuweza kuunganishwa ndani ya mkutano. Lakini itampa fursa mwanahisa kufuatilia na vile vile kuona majadiliano mbalimbali yatakuwa yanafanyika kwenye mkutano huu na kuchangia kwa hoja na mwisho wake kuweza kupiga kura ya kufanya maamuzi au kupitisha maamuzi ndani ya mkutano huu. Kwa ni imani yetu mkutano huu wa wanahisa utakuwa mzuri sana. Naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha wanahisa wote wa benki ya CRDB katika mkutano mkuu, kwani kuhudhuria kwao ndio mafanikio ya mkutano wetu.